Nianze kwa kujitambulisha na kuleta salamu za mkuu wa mkoa. Mimi naitwa Jamhuri David William. Mimi ni mkuu wa wilaya ya Mufindi. Ni jirani sana na hapa Iringa mjini. Nimepata heshima na kuheshimiwa na mkuu wetu wa mkoa Comrade Ally Hapi kuja kumwakilisha mahali hapa. Mkuu wa mkoa anatambua shughuli hii inafanyika hapa na amenielekeza nilete salamu nyingi sana sana kwenu. Yeye hayupo, amesafiri nje ya mkoa. Naomba mchukue salamu za mkuu wa mkoa kwa uzito sana unaostahili. Angekuwepo yeye, angekuwa mahali hapa pamoja na ninyi. Baada ya salamu za mkuu wa mkoa, naomba nilete salamu za serikali. Kama nilivyoanza, tunawakaribisha wote mkoa wa Iringa kwa moyo mkunjufu kabisa. Mkoa wetu ni salama na ni shwari kabisa. Kwa ndugu zetu waliotoka nje ya mkoa wa Iringa, mkoa wa Iringa ndiyo mkoa ambao kwa kweli mkutano kama huu unastahili kufanyika, kwa sababu ni mkoa wa watu kwanza wanampenda Mungu, pili wanatii mamlaka. Ukizingatia ule ushujaa na ukombozi wa Tanzania tunaousema wa kiserikali ulianzia Iringa chini ya Chifu Mkwawa. Na kwa mamlaka hiyo hiyo ni mkoa ambao umebarikiwa sana na Mungu kwa mambo mengi. Kiuchumi ni mkoa wa tatu kwa uchumi Tanzania. Na hii ni kwa mujibu wa utafiti na taarifa za Mamlaka Idara ya Takwimu ya Taifa kwenye GDP. Ni mkoa ambao hauna shida ya chakula. Ni mkoa ambao serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imeweka mkono wake na baraka zake zote na pesa kwa ajili ya huduma kwa wananchi. Tunaweza tukaelezea mengi, lakini itoshe tu kusema kwamba serikali tunatambua kazi kubwa inayofanywa na kanisa. Kazi kubwa ya kuhubiri amani, upendo na mshikamano katika jamii, huku Tukitambua kwamba kwa kufanya hivyo mnaiweka nchi pamoja na viongozi wake na wananchi mbele ya Mungu. Na ndiyo maana mkuu wetu wa familia kiongozi alituweka mbele ya Mungu pamoja na mikoa yote na viongozi wote wa tabaka mbalimbali akiwemo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Tuendelee kuiombea nchi yetu iendelee kuwa nchi ya amani. Na kwa kufanya hivyo ndipo Tanzania itakuwa imebarikiwa kama ambavyo inaendelea kubarikiwa. Tuendelee kumwombea na kumtia nguvu rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Falsafa yake ya hapa kazi tu inaendana moja kwa moja na falsafa ya kanisa aliyotuambia sasa hivi. Kama kanisa tuna jukumu kubwa sana ya kulipeleka nchi yetu mbele kwa kufanya kazi. Tuendelee kupendana bila kubaguana kama kanisa linavyotutaka na kama Mungu anavyotutaka. Tupingane na yale yote ambayo yanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu na mapenzi ya serikali. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumejiwekea mazingira mazuri ya kumwabudu Mungu. Nimalizie kwa kuwatakia kila laheri na mkutano mwema na mzuri wenye mafanikio. Tunataka na naomba mkutano huu, mwisho wa mkutano huu, tuone sasa mabadiliko pale ambapo kulikuwa hakuna, kuna shida, tuone sasa watu huko mtaani wanabadilika. Wale ambao walikuwa wamekengeuka, wadokozi, wezi, wazinzi, wavivu, wanaondoka. Na kwa mabadiliko hayo wote sasa tutakuja mbele ya Mungu na kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu na maendeleo ya kila moja aliyeko hapa. Baba, nikushukuru sana sana sana, nikushukuru na nikuombe usiishie Iringa mjini. Iringa ni kubwa. Kuna wilaya ya Kilolo, kuna wilaya ya Mufindi. Karibu na huko ulete huduma kwa wananchi. Nashukuru kwa hayo machache, asanteni sana.
Asante sana.